Mark, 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 mark.
Kamati ya mazungumzo ikirejelea mazungumzo yake hii leo imesema kuwa imepokea mapendekezo 142 ya masuala ambayo baadhi ya Wakenya wangependa kuangaziwa na kamati hiyo.
The total number of memoranda that were received was as follows. Hand delivered to Parliament buildings, 29. Hand delivered at Bomas of Kenya, 5. Via email, 121. None via the post. So a total of 155 submissions that we have received. Less what we call the double submissions, where you find they have submitted two copies, 13. So we have a total of 142 memoranda.
Kamati hiyo ikiongozwa na Kalonzo Musyoka na gavana wa Embu Cecily Mbarire wakisema kuwa kamati hiyo iko ange kuhakikisha kuwa wanaangazia masuala haya kikamilifu.
Immediately after this, the technical committees will go into session and do as much as they can, so that by the time we meet on Monday, it will be heavy engagement. We're even asking the members of the committee take it upon themselves to cut down on any possible travel because time is restricted. It is strictly of the essence so that we can try to do justice.
Aidha, kamati hiyo imesema kuwa mazungumzo hayo yataendelea kama ilivyopangwa, wakipuuza baadhi ya viongozi kutoka pande zote mbili wanaotilia shaka umuhimu wa mazungumzo hayo.
We have given the technical teams an opportunity to go through this memoranda within the week, and we will be coming back here on Monday to receive the reports of the various memoranda.
Kamati hiyo itaendelea na vikao vyake Jumatatu ijayo baada ya kamati ya kiufundi kupitia mapendekezo kutoka kwa Wakenya na kuzilainisha.